Baada ya kipindi cha siku 30 kuisha, basi sisi hatua nyingine tunaweza kuzichukua, kwa mfano kuzisitisha hizi passport, kwa sababu hizi passport tunazo katika system zetu zinasoma. Kwa hiyo ili kuweza kuondoa usumbufu ambao unaweza kuja kuweza kujitokeza kwamba mtu ana safari yake ya karibuni, na ndio maana tumeweza kutoa huu muda kwamba mtu kama ana safari yake ya karibuni basi aje. Tumeandaa utaratibu mzuri kabisa ambao hawa hawatapita katika utaratibu ule mwingine wa kawaida. Hatutataka watu kwa sababu yeye ni replacement, tunabadilisha tu kwamba ulikuwa na diplomasia uje tukupatie passport ya kawaida kulingana na status yako kwa sasa hivi. Kwa hiyo tumejipanga kuwahudumia vizuri, maelekezo, hakutakuwa na yule usumbufu wa hapa na pale.
Ni kundi lipi hasa la viongozi wastaafu ambao mmelilenga kurudisha pasipoti hizi?
Kwa wale wote ambao wana hadhi ya kidiplomasia ambapo tayari wanazo hizo passport zao, ukomo wao ni pale wanapofikia mwisho wa madaraka yao. Wewe kama umeshakuwa labda balozi wetu Tanzania nje ya nchi, kipindi chako kimeshakwisha, naona hauna tena ile position, kwa sababu tumekupa kwa ajili ya ile nafasi uliyokuwa nayo uweze kutuwakilisha nje ya nchi. Kwa hiyo mara baada ya ile awamu yako kuweza kupita, basi wewe unatakiwa kurejesha. Kwa mfano wabunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miongoni mwa watu ambao wanaweza wanapewa hizi passport za kidiplomasia. Lakini baada tunajua kabisa kwamba bunge ni kipindi cha miaka 5. Baada ya ile miaka 5 haujarudi tena bungeni, basi sasa wewe unatakiwa sasa kuifanya kuirejesha ile passport katika mamlaka ya uhamiaji.
Kwa nini zoezi hili sasa?
Sisi tunatekeleza sheria. Awamu hii ya tano, kama unavyofahamu, kama hapa tuna kamishna jenerali mpya, tuna kamishna wa passport na uraia mpya, tuna mdhibiti wa pasipoti mpya. Hata mimi ninayezungumza msemaji wa idara ya uhamiaji ni mpya. Kwa hiyo tumeamua sasa kwamba tufanyaje, ni timu mpya imeingia, tuweze kufuata sheria kama zinavyotuelekeza.